Hila, hila, hila.
Usaliti wa mapenzi umeletwa na hila moyoni.
Ehe, hao wapumbavu wenzako Maziku, Jumbe, kiboko yao iko hapa. Nimetoka hapa kwatu nikukate ngebe, wewe funga mdomo. Nikaanguka kwa mganga Jango. Ah, nakwambiaje? Nasemaje? Kiboko yao iko hapa. Maswala sijui shambani, hatulimi sijui mazao yamefanyaje, sasa ni kiboko. Sasa hivi humu ndani majunia yatakuwa wewe mwenyewe utasema tu mume wangu wa faida.
Umeanza tena habari za kwenda kwa waganga. Baadaye uongeza juhudi shambani, unaenda kwa waganga. Yaani kila siku ni mapombe tu eti na kwa waganga. Magunia eti yatajaa. Yatajaa kwa dawa bila juhudi.
Wewe. Yaani mpumbavu ni mpumbavu tu, yani nataka uonyeshe mambo muhimu. Yaani naona ni upumbavu. Wewe mwanamke unanifundisha cha kufanya nini? Nahangaika huko kwenda huko kwa Jango, ananipa vitu muhimu sana. Alafu nakuja kukushirikisha mpumbavu wewe, unaanza kuniona mimi is obvious, akili yangu haifanyi kazi. Tumia akili. Mimi genius. Natumia akili nyingi. Mpaka hapo wewe ulipo hapa, sijui unakula, unakunywa, unavaa kila kitu, chooni unaenda safi. Kwa sababu ya mume wako, this is genius. So my gentleman boy. So unaleta vitu vya kipumbavu, pumbavu, hebu toka hapa.
Ah, wewe si ndo mwanaume?
Toka.
Haya, utayamaliza.
Unataka nini? Mchenzi nini? Mimi nafanya mwanaume ni kichwa cha familia. Nyinyi hata kanisani hamuendaji, hamfundishwi. Changamka, changamka. Zoa mpunga wewe kisha yuko unakaa mpumbavu. Nakwambia kila siku wewe kuwa haraka haraka. Maneno zoa haraka. Yaani kuwa na skili vipi? Maneno kidogo, kazi nyingi. Zoa baba, piga haraka, tupiga ubaya pale tuna. Niangalie hiyo. Kuni. Kuni. Maneno kutwa wewe, changamka. Chakula mayai. Chapu wewe fanya haraka, wewe kusanya haraka vipi? Wewe kutwa mwenyekiti anapiga fimbo na sugusugu zake tukamata. Mwenyekiti akamaliza mijengo, atajenga minyumba hapa.
Tulia nizoe nikusanye kwanza.
Pumbavu wewe. Ah, leo bandani leo. Ah, patanuka. Piga mambo yetu tunaenda. Unakuwaje? Maneno, maneno. Weka vitu. Maneno kidogo, kazi nyingi. Maneno kakufa. Bea hapa nichukue katani. Mimi nachukua katani hapa. Wabeba tunaenda. Au pumbavu. Mwenyekiti anajenga pesa zetu za kijiji. Maneno, jaza haraka yani kwa kila siku.
Nyie vipi, mbona mnaiba mpunga wangu?
Chapu. Na jengo.
Nawaulizeni nyie, mbona mnaiba mpunga wangu?
Yaani sio jaribu.
Nawauliza nyie vijana, kwa nini mnaiba mpunga wangu?
Washindwa kuelewa nini bwana?
Nashindwa kuelewa kitu gani na kuulizeni wewe, kwa nini mnaiba mpunga wangu?
Bwana kusaidia kuanua.
Mnakuwa hivyo mbona? Anakusaidia nini?
Oya, tuachane naye.
Niliwatuma nini kunisaidia?
Hapo sababu kwenda zako pumbavu maneno.
Nishashindwa kulima alafu unakalia kutukana muone. Nini unatukana nini mwizi mkubwa kibaka wewe?
Sio sisi ubaya.
Muone mwizi. Mwizi hilo.
Maneno.
Umekubali mawazo yangu?
Nimeikubali rafiki yangu.
Mimi nilikwambia pale tikiti lazima liwe la yani la kuvunja na nani na nyundo. Sasa cheki pale kitu kilivyostawi. Yaani tikiti hilo, yaani tikiti moja hapo tukipiga kwa bei ya kawaida tu, yani kwamba ile rejareja 1200 buku jelo. Alafu ukiangalia pale kwa makadirio yangu kuna tikiti nyingi, tikiti karibia 3000 zipo pale. Sasa ile ni mpunga mrefu. Ukichukua tena na haya mazao, mimi nyumbani na gunia 15.
14. Ziko 14 homo. Wewe umeshazimaliza?
Hapana, hata mimi na gunia 12. Kwa hiyo ukijumlisha na ile inakuwa 26.
12, 26. 26 sasa hivi gunia moja lina 92,000.
92,000.
92. 22 mara 92 mimi sikwenda shule. Hisabati nilikuwa sipendi kabisa, kwanza nilikuwa naogopa hata kuingia darasani. Inakuja pesa ndefu. Unaona? Sasa ukilinganisha na hali ya hapa ilivyo, uwezekano wa kununua mabati na kujenga upo. Hatuchengi pale kwenye milioni, kila mtu kwenye milioni hata 7 7. Sasa milioni 7 hapa kijijini hatujajenga. Mimi tayari nishanunua kiwanja. Mabati bado. Ila fundi tachukua mjomba. Atanisevu sevu kujenga. Maisha si yanaondoka, tunaondokana na upangaji. Kila siku kusumbuliwa na wenye nyumba kusumbuliwa.
Hapo rafiki yangu, hata mimi lazima nijenge mwaka huu. Ah, mambo ya kodi kodi kila mwezi unalipa kodi. Ah, nimechoka. Siwezi, lazima tujenge. Kwa hesabu hizo ulizotaja wewe. Gunia ni 92,000. Hapo lazima tujenge. Nini?
Shemeji yule pale. Sijui ametoka shamba kule. Kwa hiyo ndugu yangu Maziku, mimi mpaka sasa hivi mimi nataka nimoe Zawadi.
Aha. Kumbe ile siku jicho ulilokuwa unaangalia kumbe ilikuwa na maana hiyo. Nilikuona siku ile. Ulikuwa unamtazama sana nani ile huyo Zawadi. Kumbe ulikuwa na lako jambo.
Unajua Rayvanny alishagaimba kwamba macho yalimuona yakafanyaje fanyaje yakamupenda. Sasa ndo ile siku mimi nilitokea kumuelewa tu, ndo hivyo kama ala. Zawadi. Safi, mambo vipi?
Niambie.
Samahani, njoo mara moja.
Niambie.
Safi. Sasa Zawadi, samahani.
Bila samani.
Zawadi, nilimpa ujumbe wangu shemeji mke wa Maziku. Nadhani alikwambia.
Ujumbe gani?
Alikwambia au hajakwambia?
Sidhani kama ameni. Kuhusu wewe?
Zawadi, samahani kama nitakukera.
Bila samani.
Yaani mimi huyu
Ndio ni wewe.
ni hivi, mimi nilikuwa nakutaka.
Unanitaka?
Mbona unacheka? Kwani hatuendani?
Yaani sijakuelewa, yaani unanitaka vipi sasa hapo? Yaani unanitaka kivipi yani?
Yaani hapo kabisa mimi nilikuwa nataka nikuoe uwe mke wangu. Maana mdogo wangu ananisumbua huko, nikimwambia apike anakataa. Kwa mimi hata siku ile nilivyokuona pale kwa rafiki yangu Maziku, mimi nilikupenda. Kwa nikubalie.
Sasa Jumbe, wewe unanitaka mimi nikae mpishi kwako au umenipenda unataka kunioa?
Yaani mimi namwambia hadi rafiki yangu Maziku tunaenda hadi nyumbani kwenu huko. Mimi nakuoa kabisa.
Sawa, haina shida.
Kwa hiyo umekubali?
Ndio, kama kweli umeahidi kunioa mimi sina shida.
Sawa. Mimi niende sasa.
Sawa, mimi bado nachuma mboga.
Kwa hiyo hata hauniagi.
Okay. Njoo. Tosha sasa.
Kwa hiyo mimi niende sasa eti?
Aya, sawa.
Sawa.
Mchana mwema.
Nimekusimamisha hapa kabla tujafika kisimani, kuna kitu nataka nikwambie.
Niambie shogangu.
Kitu chenyewe ni kuhusu Jumbe.
Kafanya nini tena Jumbe?
Si kwa ubaya. Unakumbuka siku ile nimefika siku ya kwanza mlipokuwa na Jumbe? Akawa ananiangalia sana mpaka nikamuuliza vipi umenifananisha?
Hata mimi ile jicho nilishtukia.
Basi jana nimekutana na Jumbe. Akaanza kunielezea kwamba amenipenda, anataka kunioa.
Na wewe kamjibuje?
Mimi nikamjibu tu simu nikamwambia hivi kama anataka kunioa, amenipenda kweli anioe. We. Kwa nikamkubalia.
We. Yaani hapo kabisa umefanya kitu cha maana. Maana yule shemeji yangu, yaani toka tumemshauri aoe, ni hasikia hasikii. Sasa naona hapo kaamua sasa.
Ndio hivyo, nimeongea naye nikamuelezea mwenyewe anaonekana ana nia kweli, lakini sasa sijajua sio nanishauri.
Mimi nakushauri tu uolewe naye.
Ndio hivyo shoga yangu, kwa nataka nikwambie hivyo.
Twende sasa tukachote maji. Ila mwenzio hapa nimefurahi.
Sawa, tuchote tusichelewe.
Mke wangu, nimekumbuka na habari nzuri sana. Yaani naamini nikikueleza lazima tu utafurahi.
Habari gani tena?
Leo nilikuwa nimekaa na Jumbe. Tulikuwa kule kwenye nani zetu kule. Tunaongea maneno. Tuliongea maneno mengi sana. Zawadi na Jumbe kumbe tayari wameshaelewana, wanaoana.
Hiyo mbona nilikuwa naijua, alafu Zawadi aliniambia muda mrefu sana. Elezea.
Kumbe unajua na kuniambia.
Sasa kama wewe ambavyo ulivyokuwa hujaniambia, na mimi ndivyo nilivyofanya.
Lakini mimi aliponifikishia hiyo taarifa nilifurahi sana, kwa sababu kila siku Jumbe nilikuwa nampigia kelele, oa, oa. Ha? Ili msizinguane na dogo lako. Lakini hanielewi. Hilo ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Eh?
Hata hivyo shemeji yangu pale kapata. Kapata kabisa bana, huyu rafiki yangu namjua sana, ni mzuri sana, alafu pia ni mchapakazi.
Bali na hiyo mke wangu, kuna habari nyingine tena ambayo na yenyewe pia naamini lazima ufurahi.
Hebu niambie
Story yenyewe bwana. Wakati tunapiga story zile na Jumbe, Jumbe bwana amepata tajiri, yani mfanyabiashara. Anatafuta mahindi. Unajua kwenye store yetu kuna mahindi kama magunia mangapi?
kama sikosei ni 16.
16. Kwenye hayo hayo 16. Wewe nakupa nafasi. Unataka tuuze mangapi?
Labda 15 itatosha.
15. Sasa Jumbe nilimwambia 12. Kwa hiyo tuuze 12 ili yale mengine manne yatuvushe vushe. Unaonaje hapo mke wangu?
Ni sawa tu.
Ni sawa?
Ni sawa.
Halafu na hiyo habari yako mke wangu ya kuondoka hapa kwenye nyumba kwisha.
Hivi kweli kabisa tunahama hapa.
Kweli?
Sema wangu ya nime. Sasa hapo yani utakuwa umefanya vizuri. Hata hivyo nimefurahi sana.
Oh, usaliti wa mapenzi unaletwa na hila moyoni. Oh, hila. Chuki kurogana, rafiki kugeuka adui, kutwa kurogana. Oh, hila.
Kucheka tulicheka pamoja, kuzunguka tulizunguka wote.